Baada ya video yake chafu kuvuja ikiwa inamwonyesha binti anayejulikana kwa jina moja la Rose akiwa anajiingizia chupa aina ya Mirinda nyeusi sehemu zake za siri, kampuni ya Pepsi ambayo ni wafanyakazi ya ushirika wenza na Mirinda nyeusi imeamua kumpa ubalozi binti Rose wa kutangaza kinywaji chao. Bana, hii imeshangaza watu wengi au wamepata mshangao na kujiuliza kwa nini, na binti huyo alionekana kuwa ni mtu ambaye amekosa maadili kwa ambacho kimetokea. Sasa Rose hivi leo amepata dili kubwa sana, dili la mamilioni, la kutangaza kinywaji aina ya Pepsi ambao ni ushirika wenza na Mirinda nyeusi. Bwana, ni ajabu sana. Unalala maskini, unaamka tajiri. Manake skendo ambayo alikuwa nayo ilikuwa ni chafu ya kumchafua, ukizingatia kwamba yeye alikuwa ni binti wa chuo, mwanafunzi wa chuo UDSM, akiwa anasomea masomo ya biashara mwaka wa pili. So kama hukujua ni nini kinachoendelea, hujui Rose ni nani, nakupa kwa ufupi tu. Rose ni binti ambaye video yake imesambaa kwa sana ndani ya siku mbili tatu hizi, ikionyesha akijiingizia chupa ya kinywaji aina ya Mirinda nyeusi katika sehemu zake za siri na kupelekea kuzua minong'ono baina ya watu na kusema kwamba mabinti wamekosa maadili, mabinti wamekosa nidhamu. So katika mahojiano ambayo Rose amefanya na polisi, yanasemekana kwamba Rose alirubuniwa na mtu kwamba ajirekodi alafu atume video hiyo, alafu akishatuma atapewa pesa ambazo ni takriban 900,000 za Kitanzania. Bana, 900,000 nyingi. So binti akaamua kujirekodi video akiwa anajiingizia chupa za kinywaji katika sehemu zake za siri, na baada ya kutuma, mtu ambaye alimwahidi hiyo pesa takriban 900,000 hakumpa, badala yake alimgeuka Rose na kutaka kwamba Rose ndo alipe hiyo 500,000, tena sio 900,000, ambapo Rose kwa kuwa ni mwanafunzi hakuwa na uwezo wa kulipa hiyo pesa, na badala yake jamaa ambaye alikuwa anataka alipe kiasi hicho cha pesa akaivujisha video hiyo ambayo inamuonyesha Rose akiwa anajiingizia chupa katika sehemu za siri. Ese, ni video ambayo zimeamsha hisia za watu wengi na baadhi ya watu kusema kwamba itakuwa ni mwisho wao kutumia kinywaji aina ya Mirinda nyeusi, na wengine kwenda mbali kabisa kupiga picha na kuposti wakiwa wanakunywa Mirinda nyeusi. Nini maoni yako baada ya Rose skendo imegeuka furaha, yani kama vile chura kumpigia teke na kumuongezea mwendo, ambapo Rose amepata ubalozi wa Pepsi ambao ni mshirika wenza na kinywaji cha Mirinda nyeusi pamoja na 7 Up. Bwana, kaamka maskini, kalala maskini na kaamka tajiri. Kama ndo mara yako ya kwanza katika channel hii, tunaomba uweze subscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu.